Assalamu alaikum, hello, karibu. Na leo tutaangalia kuhusu karafuu katika kuosha uke ama kubana uke uliokuwa mkubwa kwa maji ya karafuu. Vile vile tutaangalia jinsi ya kuweka uke wako kwenye afya njema, ni mambo gani unayotakiwa kufanya. Basi nitataja mambo machache tu peke yake hapa. Fanya check up mara kwa mara, kunywa maji ya kutosha, kula matunda na mboga mboga kwa wingi, pia oga vizuri, vaa chupi za cotton. Ukiwa free nyumbani usivae chupi, tafuna walau punje mbili za saumu kila siku. Na vile vile usiache kufanya detox ya mwili wako ukipata nafasi, kunywa mtindi walau glasi moja kwa siku. Na vile vile pia uke mkubwa unaongeza chance kubwa sana ya kupata magonjwa kama ya UTI ama maradhi ya kuwashwa ukeni ama maradhi yoyote yanayotokana na kupatwa katika uke wako. Pia vile vile inapoteza ladha na hamu ukiwa faragha na mwenza wako. Na mwenza wako hata enjoy ikiwa uke wako umepanuka ama uke wako umekuwa mkubwa. Basi fanya hivi kwa muda wa wiki 2 mpaka utakapokuona bibi harusi amerudi katika size uipendayo wewe mwenyewe. Na vile vile usiache kulike hii video wapenzi wangu, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile asanteni kwa kunifikisha 40K subscribers. Na vile vile ikiwa ni mgeni hapa usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu za kila siku. Kwa kuanza video yetu ya leo, utahitaji karafuu, pima kiasi cha kijiko 1.5, na baada ya hapo basi utaitwanga vizuri karafuu yako mpaka hakikisha imekuwa unga unga kabisa. Wapenzi wangu, hii ni remedy nzuri sana, na utakapokutumia karafuu hii usiache kunipa feedback yako katika Instagram yangu, natumia Najla's Kitchen. Baada ya kuweka kijiko 1.5, ponda vizuri mama mpaka utakapopata unga unga kabisa wa karafuu. Hii haijalishi hata ukiwa uko mjamzito unaweza ukatumia, haina tatizo lolote. Na uzuri wake wa maji ya karafuu yanaweza yakakaa bila kuharibika, inaweza kukaa bila kuwekwa katika friji kwa kipindi kirefu sana, na yanakuwa salama kabisa bila tatizo lolote la kiafya, wala haitakuletea madhara yoyote. Na pia vile vile utakapokuwa umemaliza siku zako za hedhi, pia ni muhimu sana kuosha uke wako kwa maji ya karafuu. Unasaidia uke wako kunukia vizuri kama vile karafuu zinavyokuwa zinanukia zikiwa katika kikopo chake. Basi ukishaponda kama hivyo unavyoona hapo katika video, chukua bakuli lako la maji na utaweka karafuu zako vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka karafuu yako, hakikisha umetayarisha maji ya kuchemka pembeni, yaweke humo ndani. Kisha baada ya hapo utafunikia vizuri mama na kuyaweka pembeni, kuacha mpaka pale maji yako yatakapogeuka na kuwa rangi ya brown kwa muda wa siku 4. Guys, yaweke maji yako yatulie vizuri kwa muda ya siku 4, kisha anza kujiosha katika uke wako asubuhi na jioni, asubuhi na jioni wakati wa kwenda kulala. Hakikisha haujioshi na maji ya moto, unajiosha tu yakiwa ya kawaida. Na ikiwa unahitaji mtoto, basi unaweza pia uka include karafuu hii ukiwa unaosha uke na huku unakunywa karafuu yako. Usiache kutumia karafuu, hakikisha karafuu haikosekani nyumbani kwako. Ni dawa muhimu sana na inatibu sana maradhi mengi mengi sana. Basi na kutibu maradhi ya meno, maradhi ya kichwa, basi inasafisha mfumo mzima wa uzazi kwa kipindi kifupi kabisa. Hata kama umekaa miaka 10 bila kupata mtoto, basi karafuu inaweza kukusaidia wewe kupata mtoto. Baada ya siku 4 kama unavyoona hapo, kinywaji chetu kipo tayari kabisa kwenda kuoshewa uke wako. Na utakapokuosha uke wako, osha kama vile unavyonawa unapomaliza kususu ama kukojoa. Basi na ndio mwisho wa video yetu. Please subscribe guys na like hii video.